Baada ya kumaliza kuwanga kwenye kona ya njia, tulikwenda madukani. Kule tulikuwa tunakinga mikono kwa muuza duka kila tulipoona wateja wanafika na kununua mahitaji mbalimbali. Hasa chakula kama mchele, sukari, maharage, mafuta ya kupikia na kadhalika. Tulichokuwa tunafanya tulikinga mikono kisha wateja wanaponunua. Mfano mchele tunagawana. Sehemu ndogo ya mchele inakuja kwenye mikono yetu, sehemu kubwa inayobaki anaondoka nayo mteja. Kama watu watataka kuthibitisha hilo, ni pale inapotokea mikwenda kununua mchele kwenye duka fulani. Halafu kipikwa hauvimbi wala haunukii kimchele. Vitu hivyo baada ya kuvichukua tulikwenda kuvimwaga kwenye jalala lenye uchafu wa majivu. Hata hivyo kuna wateja wanajikinga kuchukuliwa bidhaa zao na wachawi bila wenyewe kujua. Wateja hao wanapofika dukani, kama wana sahani au bakuli kwa ajili ya kuwekea bidhaa hizo, wanampa muuza duka chombo hicho kwa kukiweka juu ya kitu chochote, halafu muuza duka anakichukulia hapo. Kwa kufanya hivyo wanakinga tabia ya kuchukuliwa vyakula vyao. Basi baada ya hapo tulikwenda sokoni ambako kunauzwa bidhaa mbalimbali kama ndizi, malimao, ndimu, matunda mbalimbali na vyakula vingine vya kupatikana sokoni. Tulikaa kwenye pembe ya soko hilo na kuanza kuita watu kwa kuwanyosha mikono. Watu waliokuwa wakipita walijikuta wakiingia sokoni hata kama hawakuwa na mpango huo. Waliingia na kununua bidhaa. Tulichokuwa tunafanya, kila mtu kama alinunua mfano ndizi 10, sisi tulichukua moja na kwenda kutupa nje ya soko. Chochote alichonunua mteja, sisi tulichukua kimoja na kwenda kukitupa nje ya soko. Lengo hapa lilikuwa kutia hasara na kumsononesha mteja. Kwa vile wengi wanapofika majumbani mwao huwalaumu wauzaji kuwa wamewaibia. Kuna wateja wengine walikuwa kigombana na wauzaji pale pale sokoni. Hiyo ndiyo ilikuwa furaha yetu. Baada ya hapo tulisubiri kipindi cha mchana ambapo wateja wanapungua sokoni. Tulikaa juu ya meza za soko na kuanza kuzitawazia. Yaani kuzichambia mpaka tulipofikia hali ya kutoa upepo tumboni. Kinachotokea hapo, hakuna mteja anayethubutu kwenda kwenye meza tulizozitawazia na kununua bidhaa yoyote. Hilo tulilifanya hasa pale kama muuza soko alipokuwa anajifanya yeye ni zaidi ya wenzake. Sisi bila ya kuwahusisha wapinzani wake, tulikuwa tunakwenda kila siku kwenye meza yake na kuitawazia. Kwa hakika haendi mtu yoyote kununua wala kuulizia bidhaa yoyote, mpaka anafunga biashara kwa kukosa wateja. Kwani kama alikuwa anauza ndizi mbichi mpaka zinaiva, au kama alikuwa anauza malimao nayo yanaiva. Baada ya hapo tulikwenda hospitali kwa lengo la kuzitawazia dawa ili nazo zisiponeshe wagonjwa. Tuliingia kwenye hospitali moja kwa mtindo wa kuongozana na wauguzi, ikiwa ni njia ya kuwafanya watu wasituone kirahisi. Tulimpandia kila mgonjwa na kumsotea juu yake kwa kurudia rudia. Kwa kawaida mgonjwa anaposotewa na mchawi, huhisi ule ugonjwa anaumwa unamjia ghafla na kutulia. Unamjia na kutulia. Lakini ukweli ni kwamba pale mchawi au mwanga anamsotea mwilini. Wagonjwa wanaosotewa wakitaka kuthibitisha hilo wakumbuke kwamba wanapokuwa wodini wanaongea. Kuna wakati kila mmoja alikaa kimya kwa muda fulani, anaona uvivu kuongea na wengine hujisikia usingizi mzito. Tabia hii ipo hata majumbani. Mchawi anaweza kuingia ndani ya nyumba mchana, akawakuta mnaongea na kucheka. Lakini ghafla mnajikuta mko kimya, hakuna anayeongea. Wengine wanajisikia uchovu. Mkiona hivi mjue kuna mwanga kaingia ndani na sasa anawasotea. Au kuwafanyia mchezo mwingine kwa lengo la kuwanga tu. Yaani kufurahisha nafsi yake.
Mtu anayewangiwa mchana siku hiyo atawahi kusikia usingizi kuliko siku zote. Na akienda kitandani kulala haipiti dakika 2 anapitiwa na usingizi. Halafu ikifika saa 6 au saa 7 usiku atashtuka au kuishiwa usingizi. Ukiona hivyo ujue mchana uliwangiwa. Basi usiku wa manane yule mzee alinichukua na kunipeleka sehemu moja aliyodai kwamba inaitwa mbingu ya saba ya kichawi. Kule nikiwa mchawi wa majaribio, lakini wakati huo huo ni mchungaji mwanafunzi. Nilikabidhiwa kwa mtu mmoja alinikalisha chini na kunifundisha jinsi ya kuroga watu mbalimbali. Mfano, ukitaka kumroga mwanamke asibebe ujauzito, changanya majani ya ukoka yaliyokauka, changanya na majivu ya moto wa kuni wa mti wa mvule. Kisha funga kwa pamoja ndulani ya kitambaa cheusi. Tamka jina lake kwenye fundo hilo mara 7. Lakini lazima uwe mchawi, sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Ukitaka kumpiga mwereka wa maisha jirani yako unayemchukia, fanya juu chini ufanikiwe kuchota mchanga wa mahali alipokanyaga. Kisha unaunenea maneno ya kichawi. Kifupi, nilifundishwa uchawi kwa mapana yake bila kubakiza maswali ya kumuuliza. Msikilizaji, mwendelezo wa simulizi hii inapatikana WhatsApp. Na kupata mwendelezo wa simulizi hii, unalipia shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Kwenye M-Pesa namba anza na alama kujumlisha 255 757 43 23 48. Au Tigo Pesa namba anza na alama kujumlisha 255 659 98 2764. Majina ni Foma Entertainment Media Company Limited. Mimi naitwa Ananias Edgar.